Kama wewe ni shabiki wa mpira wa miguu lakini ni shabiki wa klabu ya Simba kutokea hapa nchini Tanzania na pia ni shabiki wa klabu ya Manchester United kutokea Uingereza na La Liga, wewe ni shabiki wa Barcelona, basi weekend yako ilikuwa ni mbaya sana, kwani hizi timu zote tatu zilitoka kwa vipigo vikali sana siku ya jana. Kwenye hizi mechi tatu, El Clasico ya FC Barcelona pamoja na Real Madrid, lakini pia Liverpool pamoja na Manchester United. Hizi ni game ambazo zilikuwa zikifuatiliwa kwa ukubwa zaidi, na game la Manchester United pamoja na Liverpool, hii ndio game ambayo ilikuwa likifuatiliwa kwa ukubwa zaidi, na kwa mara ya kwanza Cristiano Ronaldo akiwa kwenye jezi namba 7 ndani ya klabu hiyo kukutana na kipigo kikubwa zaidi tangu arudi klabuni hapo. Manchester United walipigwa mabao 5 kutokea kwake Naby Keita, Diogo Jota pamoja na Mo Salah ambaye alipiga hat-trick kwenye mechi ya jana. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Cristiano Ronaldo tangu arejee kwenye klabu hiyo ya Manchester United mara kadhaa amekuwa akisema kitu kwenye kila game ambalo amekuwa akihusu, yani akishiriki pamoja na wachezaji wenzake, iwe wamefungwa ama wameshinda. Sasa mara baada ya kuchezea kichapo hichi cha mabao 5-0, mchezaji huyu kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweka posti hii na kisha akasindikiza na caption isemayo: wakati mwingine matokeo kama haya sio kitu ambacho tunakipambania, lakini pia hata kushinda sio kitu pekee ambacho tunakihitaji. Hii ni kwa ajili yetu, hakuna mtu mwingine wa kumlaumu zaidi yetu. Mashabiki walikuwa nasi kutusapoti kwa nguvu yote na walihitaji kuona tukifanya kitu ambacho ni bora kuliko hiki ambacho kimetukuta. Ni juu yetu sasa kufanya kitu ambacho ni bora zaidi na muda ni huu. Hayo ni maneno ya Cristiano Ronaldo mara baada ya kwa mara ya kwanza tangu ajiunge kwa mara ya pili na klabu hii ya Manchester United kukutana na kipigo kikali cha mabao 5. Ukumbuke mara baada ya game kuisha kati ya Manchester United pamoja na Liverpool kupitia Sky Sports, Maguire ambaye ndo captain wa Manchester United alisema kwamba anaomba radhi mashabiki kwa kile ambacho wamekifanya wakiwa kwenye uwanja na kwamba yeye yupo katika klabu hiyo kwa sababu ndio muda wake sahihi wa kuwa pale, lakini hajaridhishwa na kile ambacho wamekifanya kwenye mchezo huo. Na kisha akasisitiza kwa kuomba radhi mashabiki na kwamba walikuwa pale wakiwapambania, kuwaimbia, lakini pia kuwashangilia, lakini wakatoka kwa kapa na kupigwa mabao 5 na pia kuhakikishia kwamba watajitahidi kuendelea kufanya vizuri.